Kaja mgeni kutoka Kenya anaitwa Martha Karua. Martha Karua ni mwanasheria, tena ni mtu wa Afrika Mashariki, tunamjua na tunamheshimu sana kwa taaluma yake ya sheria, lakini mwanasiasa wa Kenya vile vile ana chama chake. Alikuwa na chama kinaitwa NARC Kenya. Sasa kija ameona hakina soko, amekibadilisha, ameanzisha kingine kinaitwa People's Liberation Party, PLP. Sasa kaja, ana haki kama mwanasheria, kama ameitwa na watu wanaoshtakiwa. Sasa pale tuna katatizo, tuna polisi, tuna mahakama, tuna Tundu Lissu. Martha Karua kwa historia yake ni mgogoro. Alikuwa mgogoro wakati wa Moi, alikuwa mgogoro wakati wa Kibaki, alikuwa mgogoro wakati wa Uhuru, na ni mgogoro mpaka sasa. Na akibisha siku nyingine nije niwaeleze migogoro yake tangu Kibaki, naifahamu. Sasa kama anasema sisi tunavuruga amani na Jumuiya ya Afrika Mashariki, sisi hatuvurugi Afrika Mashariki, sisi tunaendesha mambo yetu kwa amani, na salamu tunazompa ni kwamba asijaribu kujipima na CCM. CCM ni chama kikubwa kikubwa, tena sio katika Tanzania, ni chama kikubwa katika Afrika. Ndio chama kikubwa, chama kinaanza na nyumba kumi kumi. Wewe uliwahi kukiona wapi? Hamna. Kwa hiyo tunamwambia sisi hatuna hofu na chama chochote, lakini hatuwezi kuingilia kazi ya mahakama wala hatuwezi kuingilia kazi ya tume. Lakini kama ni mjuzi hivyo na anatoka Kenya, ashughulikie mambo ya Kenya, maana Kenya yenyewe naye haijasimama sawa sawa. Na kama anaona Kenya sio kwa mambo yake ni madogo, anataka makubwa, basi aende DRC akasaidie mgogoro na Rwanda.
Au South Sudan.
Na kama anaona hiyo kazi nayo haitoshi, aende South Sudan akasuluhishe. Ndiyo. Lakini aende kama ameshindwa vyote, arudi nyumbani, aende aendeshe chama chake kinaitwa People's Liberation Party ambacho kimeua NARC Kenya, na hatuelewi hata sera zake, na hakijafanya uchaguzi wowote ndani ya hicho chama tangu kimeundwa. Sasa demokrasia anayezungumza ya Dar es Salaam pale Kisutu, demokrasia gani? Hata ndani ya chama chake haimo. Sisi tumechaguana vizuri tu, hata juzi tulikuwa hapa Dodoma, na mimi naye mwambia nilichaguliwa kwa kishindo kuwa makamu. Demokrasia. Mheshimiwa Martha Karua, mwanasheria aliyebobea, anajua kitu kinaitwa separation of powers, kwamba ukiwa na mahakama, rais hawezi kuingilia mahakama. Anajua kwamba mahakama peke yake ndiyo inaweza ikaamua mtu amekosea au hajakosea. Na kosa, na sheria inasema mtu hawezi kuhesabiwa amekosa mpaka mahakama imuone anakosa. Kwa sisi hatujui kama anakosa au hana. Polisi ndio wanajua na mahakama ndiyo imepelekewa. Wangekuwa hawana kosa wangemwachia. Maana juzi walimkamata mwingine naye Kariakoo pale anaitwa H, lakini wakamsindikiza baadaye wakamsaidia kupata daladala, akapanda akaenda nyumbani kwake. Hawakuona kosa labda. Sasa kama huyu wamepeleka, lazima labda wana suspect kuna kosa, lakini muamuzi wa kwamba anakosa ni mahakama. Na sisi Chama cha Mapinduzi na serikali tuliyoiunda kwa idhini ya Watanzania hatuingilii mahakama. Tunaiachia mahakama ifanye kazi yake. Hatuiambii mwachie, haituambii mfungeni. Mheshimiwa Martha Karua anajua hayo mambo, lakini kaja anasema ana kofia mbili.
Dar es Salaam nilikuwa namsikiliza jana. Mmoja ni mwanasheria, nikasema hiyo kofia tunaiheshimu, aende Kisutu kwa wanasheria wenzake. Lakini akasema kofia ya pili, yeye ni mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo analaumu, anasema CCM inaogopa Chadema, ndio maana inawakamata ili ishinde uchaguzi. Martha Karua, mimi nataka nimwambie asikie, na wanaopeleka habari wampelekee watu wa magazeti kwamba nimesema hapa Tanzania kwa mwaka huu hakuna chama kinaweza kuogopwa na CCM. Chama gani? Maana ukienda mahali ugenini ni vizuri ukajua mambo ya hapo kabla hujalalamika. Yeye amefika tu na ndege, mara kapata hoja ya CCM inaogopa Chadema. CCM yenyewe, Chadema yenyewe ya kuogopa iko wapi?